Amenionyesha dharau ingine mbaya sana. Nikaona kama ni watu ambao tunataka kupizana na mimi nimekuja kwa maongezi.
Naomba msamaha daktari.
Ikabidi nimfanyie kitu pia hata huyu nimfanyie kitu.
Daktari, naomba msamaha. Naomba msamaha daktari.
Sasa kama unataka kuomba msamaha, omba huyu msamaha.
Naomba msamaha.
Akikusamea.
Mimi sitaki msamaha yake.
Aki babe.
Mimi sitaki msamaha yako.
Babe nisamee.
Sitaki msamaha yako.
Babe nisamee aki.
Sitaki msamaha yako.
Babe nisamee.
Wakati nilikuja ukanionyesha madharau, anaweza uko na kijana.
Babe, daktari anaweza kukuambia.
Huko Canada tumekaa miaka ngapi?
Daktari
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mami, najua mimi nimekuja hapa kwa uzuri na nimekuja kwa upole.
sema daktari.
Najua kuna kitu ambacho umesema umekuwa Gulf na wakati umekuwa huko hujawahi enda kwa mganga
Hakuwa Gulf, alikuwa Canada.
Canada.
Canada. So hii wakati wote umekuwa Canada, kabla hujaenda Canada, huyu alifanya mambo yake akakupeleka kwa mganga, na vile umetoka Canada umefika hapa Kenya, mmeenda na yeye kwa mganga,
Omondi, shawaramba hawa.
He.
Mambo iko vula, mambo iko fresh kabisa. Wewe tulia tu hivyo.
We, mi daktari, mi naweza kuambia kusema ukweli, mi hata kama unasema nimeenda, labda sikuwa najielewa.
na hiyo najua hivyo.
Sikuwa najielewa daktari.
Na huyu kijana haka hapa anajiita nani?
Hey. Hey.
Anafanya kazi gani?
Ni polisi.
Wa. Brighton, kijanangu, wewe unajua huyu ni polisi?
Omondi mambo.
Anasema ni mwanajeshi.
Mwanajeshi? Unajua mwanajeshi ni alama gani ambayo anapatiwa?
Babe, mambo.
Sijui.
Daktari unajaribu kusema nini?
So huyu si askari.
Uongo. Uongo.
Nikapa na yeye na anaongea akiwa amesikia.
Ni nini? Ni
Huyu sio mwanajeshi.
ile pesa nilikutumia Brayo ya askari, hukuenda kulipa?
So kama kuna pesa ambayo ulikuwa umemtumia,
Daktari, huyu mtu nilimtumia 500,000.
lakini nikuulize, acha nikuulize kwanza nisikie.
Hiyo ndo part of ile pesa yenyewe Omondi anateta.
Wewe wakati umesema mmekaa na yeye sana, na ulikuwa umesema yeye alikuwa polisi, yeye ni mwanajeshi. So ilifikaje mpaka akakuwa mwanajeshi?
Huyu mtu nikitoka alikuwa na interest ya kuingia kwa wanajeshi. So walienda training, kuenda training hivi, si unajua Kenya ni pesa venye unaelewa. So si ndo mimi nikafanikiwa nikaenda na bwanangu Canada. So kuenda akaniambia wanataka aingie KDF lakini alipe nini?
Hiyo imekulamba mami. Kijanangu, sogea
Pesa.
So jamaa si mwanajeshi.
hapa. Huyu kijana si mwanajeshi.
Gai daktari.
Hebu elezea huyu ambaye alispend pesa ya Omondi. Kuna
Gai
Omondi.
kumbe huyu jamaa si mwanajeshi.
babe mambo. Babe sasa.
Ah, usinisalimie sahi.
So kijanangu, vile unaona hivi mambo yanaenda kwa vizuri.
Kai.
Hawa wawili ambao wamekula pesa yako, wamekula mali yako,
Pesa yangu iko wapi? Brayo, pesa yangu iko wapi?
watakurejezea. Na hii ni kitu ambacho mimi sitaenda kuchelewa.
Babe, pesa yangu iko wapi Brayo? Si unipe do yangu.
Ni kazi ambayo mimi naenda kufanyia kwa upesi sana, na wataweza
Kwani ulipeleka hiyo do wapi?
Jenga nyumba.
kukurudishia mali yako yote.
Hapana, ile 500,000 nilikutumia ya kazi. Kwani haukufanya upolisi tena?
Mami, acha nikwambie kitu moja.
Basi unafanya kazi gani Brayo?
Nisikize kitu moja nikwambie.
Samahani kidogo. Tujue jamaa vile ambavyo umesema ni mokora, si mwanajeshi. Nataka nijue anafanya kazi gani na hiyo pesa ilienda wapi. Na mimi nitampata viboko huyu.
Nilimpea pesa mingi sana, 500,000.
Huyu jamaa, hii pesa ambayo amekuwa alitumiwa na huyu mwanamke wake ni pesa ambayo alikuwa
Tulijenga nyumba msichana.
Hapana.
anatumia starehe.
Hiyo 7.5 haikuwa part of hiyo pesa. Si pesa yako nilikutumia 500K kando.
Ni jamaa aliona pesa imeingia akaanza mambo ambayo haikuwa inaeleweka. So alikuwa anabadiliza wanawake kubadiliza. Ni kama nguo.
Guy, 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 guy.
Hao wanawake wakaonyesha yeye pesa yote wakamaliza.
Guy, hizi ni nini Mungu wangu najisikizia haki?
Sasa hivi vile unaangalia huyu jamaa
Hizi ni nini nasikia haki Mungu?
hata anafurahia vile wewe ulikuja hapa. Yeye mwenyewe anafurahia.
Hizi ni nini Mungu wangu?
First of all, ni mtu ambaye hana kibarua chochote.
Wa, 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 wa.
Anafanya kazi.
Huyu jamaa ambaye hana kibarua chochote na hakuna mahali ako na biashara yoyote na hakuna mahali ameandikwa.
Hiyo kazi ya
So
So you mean pesa yangu ndio ulikuwa unakula hivyo vyote?
Jamaa ni mtu ambaye alikuwa anakutegemea wewe.
Brayo, hizi watch, hizi nguo, ha?
Hata nipe hizi sasa.
Hizi zote ni zangu Brayo.
Wewe unatakaje?
Wewe umenishangaza sasa. Nitafanya nini Mungu wangu?
Ningeenda
Nitaanza wapi?
Brayo.
Nitaenda wapi? Hizi ni nini Brayo?
So mimi nimekuja hapa kukusaidia.
Hii ni aibu gani unaniletea?
Wewe mwenyewe admit kwanza tuambie. Yeye ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi bro?
mimi si mwanajeshi.
Dokta nisaidie hii. Wewe ni mwanajeshi bro?
Mimi si mwanajeshi.
Wewe ni?
Mbona ulikuwa unadanganya wewe ni mwanajeshi?
Wewe ni nini bro?
Ama uliona utakuja kujulikana?
Na vile walikuwa wanapiga mdomo, yani jamaa anaongea.
Eh? Wewe ni nini? Oya, wewe ni nini?
Mimi ni mfanya biashara mimi.
Biashara gani?
Biashara mingi tu.
Gani? Kuuza bangi? Eh?
Huyo biashara ambayo inaweza kufanya ni ya kuuza bangi tu. Kwa sababu hata hiyo bangi yenyewe ni anaifuta kama kitu kingine.
So pesa ya huyo ndugu yangu hapa kupitia kwa yule mwanamke imeingia kwenye sherehe za huyo jamaa.
Na niliwabeg tu pole pole tu wanirudishie vitu zangu, wanakataa.
Vile nimewaelezea
Wewe ni mwanajeshi bro? Eh?
Mimi si mwanajeshi mimi.
Mr. President, vile nimewaelezea huyu ni jamaa ambayo alikuwa vile pesa iliingia hivi, imeingia leo tu hivi, yeye alianza kubadiza wanawake kubadiliza.
Bro, mimi nilikuambia ile siku, mwanamume mwenzio usikule pesa yake hivyo vile unafikiria. Kwenda huko juu ni kazi. Tangu toke hapa Kenya uende majuu ni kazi.
So sasa hivi vile anasema yeye ni mwanabiashara, mimi nashangaa na nimeona kabisa yeye hakuna kazi ambayo anafanya.
Hiyo ni kazi tu yenyewe kabla hata ufike huko majuu kuanza kazi. Huko Canada nimepitia. Nimepitia sana kupata pesa. Na hata niposa niite huyu mwanamke nimlete Canada, nilikuwa nimegharamikia.
Sikia mundi anasemaje?
We mwenyewe sasa umefurahia ati unakula pesa zangu bure na huyo mwanamke. Na hata niliongea na wewe, sisi kimwanamume tukitoa huyo mwanadada kando. Tuliongea nikakwambia bro, hata wewe mtu akikufanyia kitu kama hiyo utasikiaje? Sasa nilikubeg, ulikuwa unaongea mingi. Nikakwambia action speaks louder than word. Daktari, si umeona kitu anafanya sasa sahii? Sasa hii tuseme niambie daktari akufanyie ile kitu nataka. Utasema aje?
Kijanangu, hata sasa hivi haja kuelezea kweli nini kimemfanyikia.
Yes.
Angalia vile yuko. Na bado sijatoseka na yeye kumpatia zawadi ambayo nimempatia sasa hivi. Na kitu ambacho imetokea, yeye wakiwa na huyu mwanamke wake wamenionyesha dharau nyingine mbaya sana. Nikaona kama ni watu ambao tunataka kupizana, na mimi nimekuja kwa maongezi.
Naomba msamaha daktari.
Ikabidi nimfanyie kitu pia hata huyu nimfanyie kitu.
Daktari, naomba msamaha. Naomba msamaha daktari.
Wanakuanga na madharau
Msamaha sasa ni
We ni kama baba yangu.
na kiburi mingi.
vizuri,
Venye tu umesema we ni kama baba yangu. Kuna matendo ingine nimefanya sikuwa najielewa daktari.
sikatai nayo, sikatai. Sasa kama unataka kuomba msamaha, omba huyu msamaha.
Naomba msamaha.
Akikusamea.
Mimi sitaki msamaha yake.
Aki babe.
Mimi sitaki msamaha yako.
Babe nisamee.
Sitaki msamaha yako.
Babe nisamee aki.
Sitaki msamaha yako.
Babe nisamee.
Wakati nilikuja ukanionyesha madharau, sasa uko na kijana.
Babe, daktari anaweza kukuambia.
Huko Canada tumekaa miaka ngapi?
Daktari anaweza kukuambia haikuwa kupenda kwangu. Brayo amenifanyia mambo mingi, mi hata sikuwa
Daktari, kwani nini ilifanyika?
Wacha akwambie ukweli kabla mimi sijaanza kuzungumza na wewe, akwambie nini kimefanyika.
naelewa.
Na ukiona huyu mwanamke wacha tuongee. Najua nimekasirika na yeye.
Unaona venye Brayo, venye nilienda nikaambia Brayo unanikatia na uko na pesa. Brayo akaniambia tuende mahali anipeleke mali, yani tutakuwa tunachukua do yako. Mi nikaenda. Unaona? But sikuwa najua naenda kukufanyia mambo na hebu imagine mpaka venye hatujapata mtoi ni yeye amefanya hivyo. Alafu pia ikazidisha pia mimi akanifanyia pia hivyo akanifunga. Ndo nirudi. Mi kuna vitu zingine babe sikuwa najua. Umeharibu maisha yangu Brayo. Babe nisamee.
Sasa unajua saa hii siwezi kukusamea kwa sababu yale ambayo umefanya imekuwa exceed mpaka imefika place kaa hii.
Nisamee babe.
Ndio sasa hii sasa naye nitaanza kukusamea aje?
Nisamee.
Juu tulifika ukaingia mkononi mwake.
Nisamee. Hakuna kitu imeharibika. Hakuna kitu imeharibika.
Kila kitu umefanya na yeye, sasa hizo ni aibu gani unaniletea?
Hakuna kitu imeharibika. Nisamee.
Si tumeingia airport hivi ukaenda na yeye the same time hiyo hiyo siku.
Ya, simama juu.
Nisamee tu. Ni alinifanyia mambo zake.
Hapana, hapana. Hiyo haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Nisamee. Daktari nisamee.
Hebu simama juu.
Hiyo haiwezekani.
Simama juu. Msichana wangu, najua kitu moja ambayo inakuboza ni kuongea uongo. Na ile kiburi ambacho uko nacho ndio watu ambao wanakasirika nayo.
Mr. Brighton, hii madharau yote hao msichana alinifanyia na huyu kijana.
Kwa sasa hivi sitaki kukuona hapa.
Alafu saa hii Nasikia sasa vile washajua daktari ashafanya kila kitu, anasema ati nimsamehe.
Tumeelewana? Kwa sasa hivi sitaki kuona hapa kabisa.
Hii ni kitu inawezana kweli? Ni kitu nilimuomba, wakiniletea pesa zangu na mali zangu ni sawa.
Wewe kaa hapa.
So yeye aenda fanya tu kitu anataka.
Ati mwanajeshi, mwanajeshi. This man is very weak right now. Hebu kaa hapa wewe. Daktari.
Uko na kiburi bado?
Jamaa anasumbua.
Eh? Haya. So uko na kiburi bado unataka kukaa?
Anaona bibi yake ameenda anataka kumfuata.
Eh?
Unajua bibi yake alikuwa amerogwa na huyo jamaa. Vitu zote amekuwa akifanya si eti amefanya willingly.
Haya. Kaa basi. Hataki mambo mingi.
No wonder alikuwa anaongea na kiburi.
Mazi.
Kijanangu. Huyu kijana ambaye unaona hapa ni kijana ambaye ni mshirikina. Amekuwa akipeleka mke wako kwa uganga na kuna mambo ambao wao wenyewe wamekufanyia. Vile unawaangalia hivi wamekuwa wamekuroga.
Wameniroga.
So kuna vitu ambazo wao wenyewe wamekufanyia, huwa sasa hivi wewe mwenyewe usaidike. Na vile wewe ulikuwa unatuma pesa, ulikuwa unatuma kwa hiari yao, wao wamejua vile wamekutengeneza, unapata pesa, hata huwezi saidia wazazi wako, huwezi saidia mandugu zako, huwezi saidia mtu yoyote.
No wonder, no wonder.
So wao ndio walikuwa wamekufanya hivi. That's why wewe mwenyewe ulikuwa unafanya kazi, pesa inaingia, lakini hujui mahali hiyo pesa.
No. No wonder kila wakati huyo mwanamke akiniletea mambo na pesa simpingi. Simpingi kabisa.
Alikuwa na control.
So yeye huyu mwanaume kuna vitu ambazo alikuwa amempatia. So yeye akiongea, babe, leo mamangu ni mgonjwa, wewe ulikuwa unatoa pesa ukimpatia.
Kwa hivyo mimi ndo nimekuwa channel yao ya kupata pesa.
So wewe acha upigiwe simu uambie ndugu yako ni mgonjwa, mami hatujapata msara, wacha tutapata msara tarehe fulani, hivyo tu. Lakini ukisikia hawa wamekwambia mama yetu ni mgonjwa, ulikuwa unatoa pesa kama tuseme kama mtu ambaye hakuwa anajielewa alikuwa anafanya nini, na wakaenda wakafunga ukose kusaidia familia yako.
Sasa yeye anafurahia akikula mali yangu. Hata bro, si unasikianga hisi come hisi go. Hata ikuwe ni nini, hata isingekuwa sasa tu daktari amenisaidia, but kuna siku ungeregret. Kitu umepata kwa njia rahisi haikaingi. Nadanganya daktari?
Haudanganyi?
Kitu umepata kwa njia rahisi haikaangi. Haikaangi kabisa.
Umesema unaitwa nani?
Sasa wewe umefurahia tu umeenjoy pesa zangu nini nini. Sasa hii sasa ona vile huko. Ile siku nilikuongelesha man to man.
Umesema wewe ni Kefama nani? Haya.
Daktari, before nijue hata mambo yako, niliongea na yeye man to man. Nikwambia tafadhali usiwache hii kitu ifikishe on to another level kwa sababu itakuwa worse.
Akakataa.
Akakataa. Sasa hiyo alikuwa na mwanamke wake wako na kiburi juu, yani nashindwa.
Kijanangu, unajua sasa hivi hebu najua wakati ametoka kwa nyumba hajatoka akiwa hivi. Ni mtu mwenye ametoka akiwa safi na amefika hapa tukaanza kuzungumza na wao. Nikiwaambia mimi nimekuja hapa kwa jambo moja. Ile siku nyingine nilikuja hapa nikajifanya mimi ni ango yako. Nikamwambia leo
Oh, ulienda ukapatana na wao?
nilienda ile siku tulikuwa na wewe nikatoka hapa nikaenda nikapatana na wao. So nikaenda nikawapima kuwa mimi ni anko yako. So wakaya anko yako ya kama hata umetumwa hapa sisi hatuna kitu. So niliwapima mpaka tukamalizana maongezi ambayo tulikuwa tunazungumza na wao.
Wakaanza hizo kiburi yao.
So mimi nikaenda. Leo nimekuja hapa na vile tumekaa na wao nimewaambia mimi si kuwa ango ya Omondi. So wao wenyewe wameanza kucheka, wameanza hey, si nilikwambia huu ni conman. Nikamwambia ni sawa, nyinyi ongeeni mambo ambayo nyinyi mnataka kuongea, lakini mimi nawaonya. Pesa ya Omondi ambayo mko nayo na mali ya Omondi ambayo yote ambayo mko nayo nataka mrudishie. Wakaanza kusema sisi haturudishi kitu, hakuna kitu tunampatia.
Si hivyo ndio walikuwa wanasema.
So ikafika mpaka mahali wananitusi. Najua kama mimi ni binadamu, hata kama nimepatiwa nguvu na Mwenyezi Mungu, kuna mahali mimi hata mimi nafika nafanya nini? Nakasirika. So nilikasirika na wao, nikaamua kuwafanyia jambo. Nilianza na huyu.
Ukimwangalia hivi vile ameloli hapa chini, alikuwa amefanya mwenda wazimu.
Kwa hivyo hata nikitaka aendelee kuwa na hiyo ndawazimu,
Ukitaka tu hata sasa hivi mimi nitafanya hiyo jambo. Sina wasiwasi na kufanya hilo jambo.
Lakini mimi sikuzaliwa na hiyo roho chafu, sasa tuanze kumtesa. Kama mimi cha muhimu kenye nataka, hizo mali zangu wanirudishie, pesa zangu wanirudishie. Huyo mwanamke asijui kama nitamsamea, but ile madhara wamenionyesha labda, yani sijui kabisa.
Najua
Sijui.
kuna jambo Mungu ambayo aliongea. Sisi najua hata tukiwa binadamu, kuna sometimes tunafika tunahurumia. Mungu atakuguza na atakuongeleza we mwenyewe. Ukiona Mungu amekuongeleza na amezaa kutumia jambo moja, jua kila mtu utaenda kumsamea. Kwa hivi sasa hivi kitu kiliopo, huyu kijana ambao unaona hapa alikuwa ametanganya mke wake akamtumia chini 500 watts ati anaenda kujoin wanajeshi. Ye mwenyewe hakuna mahali alikuwa ameenda kujoin kitu yoyote.
Hata hizo mambo na wanajeshi haikuwa ukweli.
Hakuna.
Hizo mambo na polisi.
Huyu sio polisi bwana.